Mimi na wale jamaa ambao ndio tulikuwa tunatoa misaada ya kuwafunga wanaochanganyikiwa, wote tukajikuta tunasema Masai da ameshakumbwa. Mtu mmoja akasema, sasa huyo Masai porini itakuwaje? Mwingine akasema tena usiku kama huu porini, alafu hajavaa nguo. Yule mzee akasema ni Masai, ina maana haya mashuka ni ya kwake. Tukaanza kumweleza yule mzee maswahibu yaliyotukuta. Tukamweleza jinsi watu wanavyochanganyikiwa bila sababu, na tukamwonyesha hali za watu ambao tayari wameshachanganyikiwa, akawaona. Tukamwonyesha dereva na tandiboi wake. Yule mzee akawa yupo kimya tu, anatusikitikia. Baada ya kukamilisha kumpa maelekezo yale, tukawa tupo kimya, lakini moyoni mwetu tulikuwa tuna matumaini makubwa sana ya msaada kutoka kwake. Mzee akawa yupo kimya, hazungumzi chochote, ameangalia chini tu, huku anatikisa kichwa kusikitika. Mama mmoja akamwambia, baba, tusaidie, tunaomba msaada wako, usiku umeshaingia huu, na wengine safari yetu hii huko tunapokwenda tuna matatizo yanatusubiri na yanahitaji utatuzi wa haraka. Yule mzee kwa sauti ya upole akasema, mimi nimetoka kufanya kazi, nafanya kazi kwenye mashamba ya muhindi, na hivi mnavyoniona ndio narudi nyumbani kwangu, kijiji cha Mzimba hapo. Lakini kinachonishangaza ni hili tukio, kwa sababu nina miaka karibu 20 nafanya kazi kwenye hayo mashamba ya muhindi, na kila baada ya siku 3 napita kwenye hii barabara kurudi nyumbani, nakaa siku 2 nyumbani, alafu napita naenda kazini kwangu. Kwa miaka yote hiyo, huo ndio umekuwa utaratibu wangu. Sijawahi kusikia wala kuona tukio kama hili hata siku moja. Mwaka wa 20 huu. Nina mashaka hili tatizo halijasababishwa na mambo ya barabarani, itakuwa ni mambo ya huko mlikotoka, mmetoka nayo huko. Tukamuuliza kivipi? Yule mzee akasema kwa hili tukio lenyewe lilivyo, ni wazi kuwa ni tukio la Kiswahili, sio bure. Watu wakawa wanasema kweli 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 kabisa, haiwezekani. Yule mzee akasema sasa hapa mlipokwamia ndio pagumu sana hapa, kwa sababu kuna mwendo sana mpaka kufikia vijiji, sio kwa kwenda huku wala kwa kurudi huku mnakotoka. Kote vijiji vipo mbali kidogo. Yule mzee akashusha pumzi. Mimi nikamwambia mzee wangu, mimi hapa unavyoniona mama yangu amefariki. Hii safari ndio naelekea kwenda kumsitiri, na hana mtoto mwingine yoyote zaidi yangu. Yaani huko ninapokwenda nasubiriwa mimi tu ili wazike. Na hapa kama unavyoona hii hali jinsi ilivyo, kiukweli mawazo yaliyokuwa kichwani mwangu ilikuwa ni ikipita gari yoyote ile niisimamishe niondoke. Lakini kama Masai tulikuwa naye hapa akaamua kuondoka, matokeo yake ndiyo hayo, amechanganyikiwa katika mazingira ambayo yupo mwenyewe, ambayo ndiyo mazingira hatari zaidi. Sasa sijui tunafanyaje.
Nikawa naongea kwa uchungu huku machozi yananitoka. Yule mzee akashusha pumzi tena, kisha akasema, hapa sasa, kutokana na mazingira ya hili tukio lenyewe, inabidi tutafute suluhu kutoka kwa mganga. Watu wakawa wanasema kweli kweli kabisa, tusaidie tu mzee wetu. Yule mzee akasema, lakini sasa kwa hapa mganga ninayemjua mimi kuna mwendo kidogo, na kwa kuwa saa hizi ni usiku, itatuchukua kama masaa 4 5 hivi ili kufika kwa mganga. Watu wote tukaguna. Mzee akasema ndio, kwa sababu tutaenda kwa kutumia miguu, hatutotumia baiskeli. Hii baiskeli yangu ni kongwe sana, alafu ni mbovu mbovu, siwezi kupakiza mtu. Lakini hata tungeweza kupakizana, bado ingekuwa changamoto. Hii njia ina vigongo vigongo vingi, milima ni mingi sana huku. Nikamuuliza yule mzee, sasa hata huko kwa mganga mzee wangu tutaenda watu wote sisi? Watu wakawa wanasema ndio, sasa si wote tunataka ufumbuzi wa hili jambo. Yule mzee akasema hapana, hatuwezi kwenda watu wote. Sasa wote tutaendaje? Na vipi kuhusu hawa ambao tayari wameshapatwa na changamoto? Tunawaacha na nani hapa? Cha msingi inabidi twende watu wawili au watatu tu. Twende tukamueleze huyo mtaalamu, ikiwezekana tumchukue turudi naye hapa. Watu wakaanza kurumbana, wengine wakiunga mkono alichokisema mzee, wengine wakisema kama vipi twendeni wote. Mimi nikawaambia watu, jamani, sikilizeni, kwenda wote hatuwezi. Hili wazo la mzee ndilo wazo sahihi. Mimi nadhani tuchaguane, tuone ni nani wataenda wakatuwakilishe huko. Yule mzee akasema alichosema huyu kijana ndio cha msingi, naomba watu wawili tu wa kwenda nao ili mimi niwe watatu. Watu wakaanza kama kugombana, kila mtu anataka aende yeye. Yule mzee akasema, sasa kama mnakuwa hamna utaratibu wa kuchaguana, mtashindwa kulitatua hili jambo. Baada ya yule mzee kusema vile, ghafla tukasikia sauti ya mtu akisema, nyie muoneni yule, oneni kule. Kuangalia tukaona jamaa mmoja akiwa amesimama ubavuni mwa gari, ameishusha suruali yake mpaka magotini, ameshika kitu anapakapaka kwenye gari. Ikabidi tumsogelee. Kusogea pale aliposimama, chini yake tukaona kinyesi na kingine amekishika mikononi, ndio anapakapaka kwenye gari. Tukaanza kujishauri jinsi ya kumkamata, kwa sababu mikono yake yote ilikuwa imejaa kinyesi. Tukawa tunahangaika. Yule mzee akasema, tumieni hizi shuka za Kimasai hapa, mnamfunika alafu mnamshika, mnamfunga kama mlivyofanya kwa wenzake. Basi tukafanyia kazi ule ushauri wa yule mzee, tukachukua yale mashuka tukamfunika, tukafanikiwa kumkamata, tukamfunga, tukamweka chini, tukawa tumemkalisha pale chini. Yule mzee akasema, sasa kwa kuwa mmeshindwa kuchaguana ni nani na nani wataenda, basi mimi nitachagua watu wawili ambao ndio nitaenda nao. Watu wakasema sawa. Yule mzee mtu wa kwanza kumchagua akanichagua mimi, kisha akamchagua na jamaa mwingine mmoja, akasema hawa ndio nitaenda nao, nyinyi mnaobaki Kuweni makini, lakini kila mtu kwa imani yake atuombee huko tunapoenda tufanikiwe. Watu wakasema sawa. Basi mzee akasema twendeni tuianze safari, tuna masaa 4 mpaka 5 ya kutembea, twendeni. Basi tukaanza safari ya kutembea kuelekea huko kwa mtaalamu, taratibu taratibu, mimi, mzee na yule jamaa tukawa tunatembea huku tunaongea. Tukatembea we kama umbali wa nusu saa hivi. Yule mzee akasema, halafu hebu tujuane kwa majina, mimi naitwa Mzee Nundu. Nikamwambia mimi naitwa Luhanga. Yule jamaa akasema mimi naitwa Chilemba. Yule mzee akasema sawa. Tukawa tunaendelea kutembea, magari yakawa yanatupita tu, lakini yanapita kwa mwendo wa kasi sana. Nikamuuliza yule mzee, hivi kwa nini tusisimamishe magari tukaomba lift? Yule mzee akasema, we mwanangu wewe, watu hawasimami. Pale tulipokuwa mpo wengi, tena kuna basi kabisa, lakini watu hawajasimama. Sasa watasimama huku tupo sisi watatu tu, uliona wapi? Dunia ya sasa hii haina utu. Hii ni dunia ya kila mtu kujijua mwenyewe. Hakuna gari itasimama usiku huu hapa tena porini. Nyinyi tutembeeni tu. Basi tukawa tunatembea, tukatembea we kama umbali wa saa 1:30 hivi. Yule mzee akasimama akasema, tupumzikeni hapa kidogo, halafu tutaendelea na safari. Mimi umri umeshaenda, lazima niende kwa vituo. Basi tukapumzika pembezoni mwa barabara. Yule mzee akasema, dunia ina mambo sana hii. Sasa fikirieni, inakuwaje watu mpo safarini, mpo na safari zenu, kila mtu katoka alipotoka, anakwenda anapopajua mwenyewe, halafu ghafla tu mnaanza kuchanganyikiwa. Chilemba akasema, yani inashangaza sana. Yule mzee akasema, lakini huku tunapoenda huku suluhu itapatikana tu. Mimi nikasema tumuombe Mungu kila kitu kiende sawa. Niliposema vile tu, ghafla Chilemba akaanza kufanya kama anafukuza mdudu sikioni mwake kwa kutumia mkono. Akawa anafanya vile mara kwa mara, akawa anafanya huku anasonya, akawa anaongeza spidi huku anasonya kwa nguvu. Mwisho akainuka kabisa, akaanza kusema toka toka, huku anafukuza mdudu usawa wa sikio lake kwa kutumia mkono. Mimi nikamwambia yule mzee, mzee huyu tayari ameshachanganyikiwa. Yule mzee akasema du. Akainuka akamshika mkono Chilemba. Ile kumshika tu Chilemba, yule mzee akaanguka chini, akaanza kupapatika huku anatokwa na mapovu mdomoni. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.